Unajua nini? Mimi naona muda wa kuachana mimi na wewe umefikia.
Kivipi?
Yaani mimi naenda kwetu na wewe unaenda kwenu.
Mbona mapema jamani?
Ndio hivyo sasa, tafanyeje sasa kati wewe bado upo nyumbani na mimi niko nyumbani. Tukisema tukae mpaka usiku, dadangu mwenye mkali. Na simu nimezima, najua atakuwa kanipigia sana. Simu nimezima.
Hivi itakuwa hivi mpaka lini?
Mimi nakushangaa wewe. Mimi dada nishamwambia kila kitu, dadangu ana shida. Anakusubiria wewe tu yani. Sasa wewe ndo una usijui mama umemwambia, sijui hujamwambia, mimi hata sijui.
Mi wazazi wangu hawana shida, labda wewe tu. Au unaniambia kila siku kuona au kuona kwa maneno jamani.
Ah, sio ya maneno, huo ni ukweli kabisa, mimi nakupenda wewe.
Yaani natamani we hata leo.
Wewe.
Haya basi tuondoke japo kinyonge.
Tuondoke kinyonge, kinyonge nini wewe? Wewe mama yako wewe, nenge, tuondoke zetu. Mama la mama hilo.
Vipi? Mbona jana nakutafuta kwenye simu upatikani? Ulikuwa wapi?
Ah, si unajua jana nilikuwa nimeenda bichi.
Eh?
Nilienda bichi jana na wifi yako.
Nani tena huyu?
Si unajua kuna mwingine zaidi ya Nomsa dadangu.
Ah, ise unampenda kweli. Kwa hiyo mlikuwa wapi?
Ah, tulikuwa bichi, tulikuwa Coco Beach. Si unajua naye Nomsa, twende bwana Coco Beach na hivi nikakuona hata siku moja sijai kwenda, na isiwe kesi, ngoja nikamtoe ushamba.
Safi, lakini ukiwa unamfurahisha mwenzako hivyo akitaka vitu fulani unamfanyia, mambo yanakuwa fresh tu.
Sasa alicho alikuwa amenielekeza, anasema bwana mimi nakusubiri wewe tu na nini, na mimi nikamjibu hamna tatizo. Kutokana nikawa najua kabisa jibu kamili unalo wewe, yani kwamba itakuwaje dadangu.
Ah, mwambie asijali, ngoja tukae kwanza vikao kama familia, tuongee. Muda si mrefu tutaenda kwao. Kwa hiyo mwambie naye shaka ondoe. Ndoa ipo itapita tu.
Ba. Da.
Lazima tujisije tena familia lazima ujipange kidogo. Tutapeleka mahari, tutafunga hiyo ndoa.
Kweli.
Kwa hiyo wala sijali. Sisi tunajipanga kwanza familia.
Kweli.
Tutakuletea furaha yako zaidi na zaidi, tutaisogeza nyumbani.
Ndio maana dadangu nakukubali, yani sikupingi.
Usijali, tutaisogeza furaha, tutaileta hapa. Kwa hiyo tutakuwa tunaishi naye hapa hapa. Mungu akipenda mtaanza maisha yenu.
Haya bwana dadangu, mimi nimefurahi sana kusikia hivyo.
Ah, usijali eh.
Vipi sasa kazini saa ngapi leo? Naona kama umechelewa.
Ah, ndo nataka nikajiandae andae hapa kidogo niwahi huko, maana nilikuwa nakusubiria wewe tu.
Ah.
Tutaonana basi baadaye.
Haya, hamna shida.
Yeah.
Wow.
Vipi?
Safi, unapenda la wewe.
Kawaida.
Kweli. Umependezaje?
Kawaida kupendeza, kawaida yangu.
Ah, aisee. Naona leo umekuja kunitembelea leo baba la baba.
Nimekuja leo kukutembelea bwana.
Nakuona ni leo, naona leo nitajifaidi leo. Wewe sasa sikiliza nikwambie. Mimi natoka mara moja. Sasa kwa sababu wewe umefika leo mwanamke, naona nyumbani hamna shida.
Hata usijali mume wangu.
Utapika na nitakula kila aina chakula.
Utakuta nimekuandalia maji ya kuoga nini, kitanda chini nimetandika.
Au sio?
Hata usijali.
Sisi tukija tukulukaluka tu. Basi poa.
Haya bwana.
Poa, bye.
Haya, safari njema.
Poa poa.
Haya. Aulat.
Nakuja shoga yangu. Mambo?
Poa. Vipi shoga?
Poa, karibu basi ndani maana naona unagonga tu. Utazania vile ndani upajui.
Ndio nishapa hapa.
Vipi lakini mbona kama uko sawa?
Nipo sawa.
Upo sawa wewe shoga yangu ninayekujua wewe uliyechangamka.
Ndio hivyo siku hazifanani.
Niambie, vipi lakini kwanza shemeji yangu Kipongo wa jambo?
Tena uishie hapo hapo. Sitaki kusikia hata hilo jina la Kipongo kwenye masikio yangu. Sitaki. Tena naomba uishie hapo.
Yamekuwa hayo. Wewe kabisa ninayekujua wewe mnavopendana na Kipongo leo unaniambia hutaki hata kumsikia?
Ndio hivyo nimefanya maamuzi. Kwani kuna mtu analazimishwa kuachana na mpenzi wake au kuwa na mpenzi wake?
Hailazimishi shoga yangu, lakini lazima uwe na sababu.
Basi sasa nakwambia akija umpe salamu zake kwamba sitaki kumuona.
Hey, mlivotongozana hata sikuwepo bibi, tena nipishe.
Haulat.
Karibu.
Asante.
Nakuja.
Poa. Wow.
Karibu shemu.
Asante sana. Mambo vipi?
Poa vipi?
Mzima uko poa?
Niko poa, karibu ndani.
Asante, siingii bwana wala sky.
Haya bwana.
Vipi Nomsa alifika hapa?
Tena huyo unayemuulizia huyo ametoka hapa muda sio mrefu na amenipa onyo moja kali hilo, kasema hataki kuiona hata hiyo sura yako.
Eh? Tatizo nini?
Nikuulize wewe.
Haulati. Hivyo ni kweli?
Kwani kuna nini?
Hata mimi sifahamu. Kama Haulati ushaanza kufanya mambo yako, umemtafutia mchumba mtu wangu.
Ah, we samahani wewe. Samahani kabisa. Yeye kaja hapa na mashtaka yake, namuuliza nini shida, aniambia, anasema yuko sawa. Na wewe sasa hivi unakuja hapa unaniambia tena habari hizo. Vipi babu?
Haulati, mimi nakujua wewe Haulati.
Unanijua vipi?
Acha bwana, usinifanyie hivyo mwenzio. Haulati wewe mtu wa hivi Haulati.
Sasa mimi najuaje? Mimi najuaje? Mimi najuaje mambo yenu? Mbona mkiwa kwenye furaha huko hamji kuniambia?
Sasa kweli Haulati, kweli mtu aje kusema tu kwako da kwamba eti mimi na mtu fulani basi bila sababu.
Sasa mimi nitajuaje ikiwa na yeye mwenyewe hajaniambia? Mimi nitajuaje? Mimi najua nyinyi mmegombana nini? Au kuleta mashtaka kwangu ndo naonekana mimi ndo chanzo? Sipendi jamani.
Poa bwana, hamna noma.
Sipendi kabisa. Tena yani kwanza kuanzia leo nisisikie hapa ngongongo, nisisikie mtu yoyote. Wewe na huyo mpumbavu mwenzio. Sitaki.
Poa, hamna noma. Mimi nashukuru bwana. Lakini mimi nakujua Haulati, usinifanyie hivyo.
Aisee. Unanijua nini? Unanijua nini shemu? Unanijua nini?
Wewe mtu wa kuchukua hivi na pale nini?
Upale na pale wapi? Wewe ndio nimemchukulia nani au nimempa nani?
Baridi, hamna noma.
Sipendi kabisa.
Ah, poa.
We nenda bwana. Kwa jana siku.
Wow.
Huu mguu nilikuwa nakuja kwako, bora hata nimekuona hapa.
Ah, kwa kuwa ulikuwa unakuja nyumbani, basi haina shida, tuelekee.
Na bora nimekuona hapa, tutamalizana hapa hapa.
Mbona Nomsa sikuelewi?
Kipongo, naomba unisikilize tena, unisikilize kwa makini. Kuanzia leo sitaki mahusiano na wewe, sitaki mazoea na wewe, sikutaki.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Nimekwambia sitaki.
Ngoja kwanza, ujue Nomsa cha masiara. Nomsa, ujue Nomsa hivi unanichanganya mke wangu. Sababu zipi mbona ghafla unaambia unitake? Wewe ushapata watu wengine nini wakusumbua?
Watu wengine nini? Sikuanzisha mahusiano na wewe niliamua, na kuachana na wewe nimeamua kuamua. Naomba
Sasa mbona ghafla? Ah, sio kweli bwana Nomsa, Nomsa.
achana na mimi.
Nomsa sio kweli Nomsa.
Achana na mimi. Unataka nini kwangu Kipongo? Achana na mimi kuanzia leo sikutaki.
Wow.
Huu mguu nilikuwa nakuja kwako, bora hata nimekuona hapa.
Ah, kwa kuwa ulikuwa unakuja nyumbani, basi haina shida, tuelekee.
Na bora nimekuona hapa, tutamalizana hapa hapa.
Mbona Nomsa sikuelewi?
Kipongo, naomba unisikilize tena, unisikilize kwa makini. Kuanzia leo sitaki mahusiano na wewe, sitaki mazoea na wewe, sikutaki.
Ngoja kwanza, ngoja Ngoja kwanza ujue Nomsa cha masiara.
Nimekwambia sitaki.
Nomsa, ujue Nomsa hivi unanichanganya mke wangu. Sababu zipi mbona ghafla unaambia unitaki? Wewe ushapata watu wengine nini wakusumbua?
Watu wengine nini? Sikuanzisha mahusiano na wewe niliamua. Na kuachana na wewe nimeamua kuamua. Naomba
Sasa mbona ghafla? Ah, sio kweli bwana Nomsa, Nomsa.
Achana na mimi.
Nomsa sio kweli Nomsa.
Achana na mimi. Unataka nini kwangu Kipongo? Achana na mimi kuanzia leo sikutaki.
Vipi tena? Kaka vipi?
Safi tu dadangu.
Mbona sikuelewi? Naona weki kama una stress na nini tena huko?
Dada we acha tu yani.
Eh.
We acha tu.
Kuna shida gani?
Sielewi dadangu yani.
Kwa nini?
Sielewi yani nyewe wenyewe sometimes nyewe miayusho.
Imekuwaje tena? Umemfanya nini?
We jana tu tumekaa tumeongea nataka tuoane jana tu. Alafu leo tena anakuja kuniambia mambo yake eti mimi hanitaki, yani hanitaki mimi sasa nimefanya nini mimi?
Haiwezekani akukatae bila sababu, kutoka kuna sababu.
Dada mimi sielewi Nomsa, mimi sielewi, mimi nachangaa tu, ananiambia mimi sikutaki, mimi sikutaki, sasa mimi nitaishi vipi mimi?
Usijali kakaangu, usijali, usilie, wewe ni mtu mzima, jikaze. Usilie, mimi nitamtafuta. Nitamtafuta, nitaongea naye, nitamuuliza, nimuulize kila kitu gani kinachoendelea kati ya wewe na yeye. Maana haiwezekani aseme tu ghafla hakutaki, kutakuwa kuna shida. Kuna kitu utakuwa umemkosea tu.
Naumia. Naumia moyo nauma, unauma dada, moyo wangu unauma.
Usijali, kaza moyo, usilie, usilie kakaangu, kaza moyo.
Poa dada, poa, mimi ngoja nikapumzike.
Kapumzika, usifikirie tena.
Nikapumzike dada.
Huko nako usiende kufanya chochote kile. Wifi, mambo vipi?
Hey, nani wifi yako?
Za siku. Si wewe?
Mimi sio wifi yako.
Shoga wao letwa sebleni kwangu nikatambulishwa wewe ndio wifi yangu, leo hii amekuwa hayo. Kwani kuna kitu gani kilichotokea?
Sikiza nikwambie tena, bora nimekuona. Nimeamua kuachana na kaka yako. Umwambie kaka yako simtaki na sitaki kumuona kwenye maisha yangu.
Umtaki amekukosea nini kosa hilo kubwa mpaka unasema umtaki?
Niliamua kuanza naye na nimeamua kuachana naye.
Kwani wewe nani mpaka usimtake yule?
Hivi mbona kama unanilazimisha?
Na kulazimisha nini?
Mimi lazima kuwa na kaka yako.
Kwani ulivyoletwa kwangu ulikuwa hujui kama utakuja kuwa kwake milele?
Naomba umtafutie mwanamke mwingine kama unataka wifi.
Siwezi kumtafutia mwanamke ni wewe wewe, acha ufala.
Sitaki unilazimishe wewe vipi?
Acha ufala mbwa wewe. Mwanamke unamfanya mwanamke gani? Usitake mambo ya kipumbavu pumbavu hapa. Acha masuala masiara sio kuna mbele wala nyuma.
Habari yako kaka?
Ah, mavipi?
Salama. Samahani, naomba kuuliza. Eti mjumbe wa mitaa hii anakaa wapi?
Mjumbe dadangu.
Eh.
Mwanja hii. Mbele pale kuna kona pale.
Eh.
Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Eh.
Kwa mjumbe umefika dada.
Na sawa sawa, asante.
Haya. Haya.
Oe, vipi? Nomsa. Oe, wewe unamjua huyu? Vipi unaongea ongea naye? Kwa nini unaongea na wake za watu barabarani? Au unatumwa uje kuwatongezea? Eh?
Mwache kwa Kipongo vipi? Mwache
Niache! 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 Nomsa, ni wewe kunifanyia hivi mimi Nomsa?
nini? Nini? Unataka nini?
Nomsa, kwa nini unanifanyia hivi lakini unaongea na vijana kama hawa barabarani lakini
Nilishakwambia usinifuate fuate. Acha kunifuata fuata Kipongo, sikutaki.
sio kweli Nomsa, tambua nakupenda ujue mpenzi wangu.
Ndio.
Usifanye, kwa nini unanifanyia hivyo Nomsa? Kwani tatizo kwani lipi?
Achana na mimi.
Mbona anashindwa kuni Nomsa, please.
Achana na mimi.
Please nakuomba nisikilize. Nisikilize bwana.
Tulia.
Kwa vipi mbona sielewi?
Tulia.
Kwani vipi mbona sielewi?
Tulia. Dogo njoo, dogo njoo. Njoo dogo, dogo njoo. Unamjua? Kuzingua nini?
Huyu alichukua mchumba wangu bwana huyu.
Oya, chumba gani? Oya, una kondomu wewe? Dogo umebeba kondomu? Una kondomu hapo?
Kondomu?